Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel.
Mara nyingi kwenye sanaa yako ushairi huwa anakuambia nini? Kwa sababu kuna sehemu niliona hiyo comment.
Mimi ananiambia nipambanie kipaji changu nilichokuwa nacho, yani kwa maana niongeze ubunifu kwenye tasnia yangu. Mimi nimekuwa kijana ambaye nafanya vitu tofauti katika dunia ambayo watu waliamini Bongo Flava sana nini, wakaamini mashairi ya wazee, lakini anaibuka shujaa mmoja kutoka Mbagala pale Kizuiani, Fumarison bin Mjeje, na kuikamata tasnia ya ushairi na kuipeperusha bendera na watu wameikubali. Nimekuwa kijana ambaye nimekubalika, sifichi, alhamdulillah. Nimekubalika na watu wanaheshimu kitu ninachokifanya. Kwa hiyo Engineer Hersi ni mtu wa kunihusia sana nipambane na talanta yangu. Anaamini ipo sehemu mimi nitafika na mwenyewe naamini pale nitapafika.
Sawa sawa. FUMAU bin Mjeje bwana, tumeona baadhi ya maeneo Dar es Salaam Young Africans mna viongozi wapya hususan ambao wanadili na wanachama na mashabiki. Tumeona moja kati ya shabiki maarufu sana Jimmy Kindoki akiwa chaguliwa pale. Wewe umeupokeaje kama mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans?
Mimi nimepokea kwa ukubwa na kwa uzuri, na mimi ningekuwa kama sidhani kama sio mtu wa kwanza kama wa pili kumuishi. Yaani nilivyoona taarifa ile nikamfuata DM na nimechat naye, simu yangu iko karibu ningekuonesha. Nikamwambia brother, umeingia katika engo kubwa, unatuongoza wananchi. Sema kweli brother, shukrani. Lakini langu moja nikampa la moyoni, nikamwambia brother, jua kwamba umetengeneza wengi kwa na kwa watu wengine watajiuliza why Jimmy Kindoki, why nini? Lakini focus ya wananchi, usiringe, usifanye. Akaniambia da, shukrani sana mdogo wangu. Akili mdogo lakini akili kubwa. Nilimueleza na nikamshauri na aka appreciate. Kwa hiyo mema mazuri kutoka kwake. Na ndiyo maana halisi ya uongozi. Anachukuliwa mtu ambaye moyoni kwake kuna Yanga. Ina maana ataifanyia klabu yake ya mapenzi hata kama sehemu ya shida. Hatojali maokoto kwanza, atajali mapenzi yake. Kwa sababu ashaitumikia Yanga wakati pesa hana, ashatumikia Yanga wakati wa shida na anaitumikia Yanga wakati wa raha. Kwa hiyo sisi tuna imani na tunamwombea kheri brother Jimmy Kindoki.
Sasa nyie kama au wewe kama shabiki lakini pia mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa Jimmy Kindoki, kutoka kuwa mwanachama au shabiki mpaka ndani ya uongozi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Usikate tamaa, usikate tamaa, usiongelee klabu yako vibaya pale inapofanya vibaya. Wewe klabu yako inapofanya vibaya jua ni mapito. Hajawahi kuizungumzia klabu vibaya. Amevumilia, ndio inavyotakiwa, subira ndio kila kitu. Yaani klabu ametoka nayo mbali. Mimi ni mgeni tangu nijulikane, sina hata miaka 3 kwenye Yanga. Kwa hiyo mengi najifunza kutoka kwa Biaga brother. Mimi nakuangalia wewe kama ni mtu ambaye direction yangu, nini unafanya, nini unataka ufanye. Ndio vitu kama hivi tunafanya, usijimwambafai, ishi na watu vizuri, pambania klabu yako vizuri, acha majeuri. Na kweli nafasi amepata, sisi tunamwombea kheri. Njia yake ndio njia ya wengine sisi kutangulia. Kwa hiyo akatuoneshe mwanga na akatuoneshe direction na akaoneshe hali nzuri, na maana hata viongozi washawishiwe tena kubeba watu wengine kutoka ndani ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Mimi naamini ataenda kufanya kazi vizuri.
Sasa Fumarson, nadhani unafuatilia vizuri sana michuano ambayo inaendelea ya AFCON. Dar es Salaam Young Africans moja kati ya klabu ambayo imetoa wachezaji wengi sana kwenda kucheza michuano hii ya AFCON. Unadhani hawa wachezaji baada ya kuisha AFCON, nini ambacho nakiona kwenye AFCON ya sasa hivi wanaweza kujifunza na kuja kuadi kama thamani kwenye klabu yenu ya Yanga?
Kwanza mimi ni wapongeze wachezaji wa Yanga ambao wameitwa AFCON na wengine wengine. Tunamwona Djigui Diarra every match anaanza, kila game anaanza na ana performance nzuri. Leo tumemuona Inonga ameanza mara ya pili. Ni hao wachezaji ambao wanacheza ligi ya Tanzania. Inaonyesha kwamba ligi yetu imekuwa kiasi gani. Imekuwa kiasi gani. Kwa hiyo sisi tunaombea kheri na mimi naamini wachezaji wale kucheza AFCON wakirudi wataongeza kitu kikubwa kwa wale wa Yanga. Kitu kikubwa zaidi. Djigui Diarra inaonyesha kwamba huyo hakubahatisha ubora wake. Kwa hiyo wakina Ibra Bacca wote wanaonyesha hakubahatisha ubora wao. Kwa hiyo jambo zuri sana.
Mchezaji gani mpaka sasa hivi wa pale Dar es Salaam Young Africans umeuona moto wake vilivyo kupitia AFCON hii?
Djigui Diarra, Ibra Bacca. Yaani Ibra Bacca amecheza vizuri ingawa watu wamefungwa, lakini anakuonyesha mimi nina kitu ambacho tofauti na wengine.
Bwana Fumau bin Mjeje, sasa hivi tunaona Dar es Salaam Young Africans ikiwa inaendelea na mazoezi fukwe za Coco Beach. Tumeona pia baadhi ya session ambazo zikifanyika Avic Town.
Kwa hivyo ambavyo unaiona Yanga wakati huu, vilabu vingine vikiwapa mapumziko wachezaji wao, lakini Yanga wakiwa wanaendelea na mazoezi. Hii inatengeneza tafsiri gani kama wewe shabiki kwa timu yako ya Dar es Salaam Young Africans pale ambapo wakati huu watu wako AFCON, wao wanapiga tizi kama kawaida?
Tusilaumiane. Benchika ama Bongozozo ametoa mimi naona kama mapasa suspension tu. Wapumzike, yani wale raha, wachezaji wawe vibonge. Afu akija huko akutana na Max Nzengeli na Pacome Zouzoua anawakimbiza, oh tumehujumiwa, huyu kafanya hivi. Wakati huo Yanga wapo mazoezini wanapiga matizi, yani mpaka AFCON iishe. Wao wamepewa mapumziko sijui wiki kadhaa wale bata. Aingia akilini, wasija kalaumu baadaye tano zikiongezeka zikawa hata 7 au 8, 9, 10. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi anajua nini anafanya, anawapa fitness wachezaji wake vizuri. Naamini atacheza pia na mechi mechi ndogo ndogo za kirafiki ambazo hazitojulikana, na ana asset wachezaji wake vizuri ili tukireturn kwenye ligi ya Tanzania bara NBC na mashindano ya kimataifa, Yanga tutafanya vizuri zaidi.
Lini Joe Magoli tunaenda kumpokea sasa? Maana wana Yanga mnaweza mkawa mna update bwana. Sisi bado hatuna update. Lini sasa tunaenda kumpokea Joe Magoli?
Joe Magoli mimi nasubiri taarifa tu. Taarifa tu msemaji wangu aseme bwana Joe Magoli tunaenda kumpokea. Na Joe Magoli hatuende kumpokea, tunaenda hivi. Yule ni kidali, kwa hiyo tunaenda hivi. Yaani unavimba ambayo jo. Sasa yule pale azime mali hapa. Beki nani anaweza kumzuia?
Ajabu yapo.
Maajabu ya wewe umemuonaje? Yule kacheza klabu kubwa unajua. Alafu anajua kuscore. Wewe ukiona tu clip zake unaogopa.
Sikia, asije akaa kama yule ambaye ameondoka.
Nani Hafizi?
Unamfahamu wewe?
Shafizi Konkoni. Basi tu upepo mbaya ulimpitia Sheikh Hafizi. Mimi naamini upepo mbaya ulimpitia Sheikh Hafizi. Lakini Joseph Guede hahitaji mazingira, hahitaji kuzoeana na wachezaji, hahitaji nini. Yaani yeye kwa ashaingia kwenye mfumo. Katumiwa tu vikosi na wachezaji akasema basi tayari mimi sihitaji.
Unawaambia nini sasa watu wa NBC Premier League na timu zinazoshiriki?
Top scorer namba 1 sasa hivi ni nani? Stephane Aziz Ki. Wajiandae michezo yake mitatu tu Azizi anashushwa.
Michezo mitatu Azizi anashuka
Mitatu Aziz Ki anashushwa.
kwa moto wa Joe Magoli.
Kwa moto. Ole jamaa.
Mbona sasa rekodi zake tunazoambiwa sio mfungaji kihivyo?
Nani katoa hizo rekodi?
Rekodi zinaonekana kwenye makaratasi.
Watu wengine wanazusha tu.
Alafu kuna mwamba huyo ameingia anaitwa Pa Omar Jobe. Rekodi zake hatari.
Ndo shida ya Simba. Katika papatu papatu ilipigwa kona akafanya hivi. Ikaingia goli eti ndo ameenda kumchukua yule jamaa. Hivi jamani, yule si Divoice yule.
Katika makaratasi yule jamaa inaonekana anashinda sana.
Sio makaratasi, yule ni Divoice. Ni mtu ambaye kaeka nywele kama Divoice basi aje kuonesha starehe, lakini ni mtu ambaye hakuna shughuli kwenye mpira. Pa Omar Jobe hajakutana na Jobu, hakutana na Ibrahim Bacca. Mwanaume wa hivi. Tano nyingine zinakuja. Nakwambia, tano nyingine zinakuja. Yule Jobe?
Mtu hatari
Hamna shughuli. Hatari gani? Kacheza ligi gani? Hamna shughuli pale. Yule Jobe yule alomtoa Zambia wote. Hamna shughuli.
wewe. Uogopi.
Sasa una Guede, una Joe Magoli, unaogopa nini wewe? Anaitwa Joe Magoli, nani asiyemjua? Ni forward kweli kweli, linajua kutupia na limejaza kidali, likeka hapa limezima, limescore. Joseph Guede hilo. Wewe uogopi? Uogopi? Yaani Guede anaanza kukutisha siku tatu kabla ya mechi. Yaani akiwekwa pale tu match day likikaa hivi. Mabeki wote wananyong'onyea. Shughuli nzito.
Bwana FUMAU, sisi tukushukuru kwa time yako bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.